Madiwani na viongozi wote tulioko humu na wakuu wa idara, nimetoa tamko, pesa za CSR za miradi mingine isiyokuwa ya elimu ya afya zifanyiwe reallocation kwenye elimu na afya. Tunataka mpaka kufika tarehe 15 ya mwezi Januari wanafunzi wote, kwa maana ya wote, kuanzia awali, darasa la kwanza, form 1, wawe wamekwenda shuleni na wakae kwenye madawati. Lakini nina deni kubwa kwa waheshimiwa madiwani. Tangia mtangazo kwamba wewe diwani wa kata fulani tarehe 28 mlikaa kimya, mkasema mnasubiri kuapishwa. Hivi kuapishwa na kutangazwa kipi kikubwa? Kipi kimekupa wewe jina la kuwa diwani? Ni kutangazwa. Sasa kule mlikaa, sasa kuanzia kesho zile ODC ambazo zilisinzia, mkae mpange mipango thabiti ya kujiuliza kwa nini tuna viporo vya vyumba vya madarasa havijakamilika wakati bajeti ilikuwepo. Na hiyo bajeti ya viporo vile vya vyumba vya madarasa kule na maabara ni ya 2018 19, 19 20. Mwezi Januari huo tunakwenda kupanga bajeti nyingine ya pesa za CSR kwa msimu wa 2020 21. Sasa 2018 19 hazijaisha, 19 20 hakuna kitu. Nataka mpaka tarehe 15 mwezi Januari vyumba vile viwe vimekamilika. Lakini kuna diwani mmoja wa kata ya Izumacheli hakuna secondary kule. Nilimwagiza mtendaji wa kata aniletee, nilimpa wiki moja hajaniletea mpaka sasa. Nenda akamdai. Mimi nataka Jumatatu uniletee ujumbe wa kwamba lini nakuja kuanza kujenga msingi, kuchimba msingi wa kujenga sekondari Izumacheli. Tuna zahanati nyingi, vituo vya afya vingi ambavyo mpaka sasa havijakamilika. Mpaka sasa kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Geita nina zahanati tatu ambazo zimekamilika. Moja tayari baada ya kuongea na DMO nimepata taarifa, nashukuru mheshimiwa mbunge kwamba amepelekwa mganga pale na huduma imeanza kutoka. Lakini kuna zahanati mbili zimekamilika. Moja imekamilika haijaanza kutoa huduma, tatizo sijui. DMO jiandae kupeleka mtu. Ya pili nimekwenda juzi, nimewaambia nawapa wiki moja mchimbe choo tuje tuanze kujenga iko choo mpaka kufika mwezi Januari. DMO amlete mtu pale aanze kufanya kazi. Wananchi wale wanahitaji huduma na si mbali, ni hapa barabarani unaingia kama kilomita 5 Kakubilo ya. Nimetoa hiyo amri, wana diwani wa kule, nenda kakae na uongozi wa kijiji pale na wananchi pale kuchimba shimo la choo. Maanake leo nimepata taarifa haijaniridhisha. Katika eneo ambalo nchi hii shule moja ina maajabu ya kuwa na wanafunzi 6,000 ni halmashauri ya wilaya ya Geita, shule ya msingi. Yaani sehemu yenye shule 8 6 kwao kwetu sisi ni darasa ni shule hii moja. Sasa mjue tuna deni kubwa. Tuna deni kubwa la majengo, tuna deni kubwa la viti na meza, tuna deni kubwa la nyumba za walimu, lakini tuna deni kubwa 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 ya kujenga shule mpya. Niwaombe sana, haya niliyoyasema kwa kifupi, na nimesema sitachelewa, mimi niko kazini, mwisho karibu na yote. Tuna uhaba wa watumishi. Niwaombe waheshimiwa madiwani, tuna pesa za CSR, lakini tuna pesa zingine za mapato ya ndani. Tutumie pesa zingine za mapato ya ndani kuajiri watumishi ambao watatusaidia wakati wanasubiri ajira, tena itakuwa ni faida kwetu. Mimi niwaombe, hilo linawezekana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.